Wakenya wengi wameelezea hofu yao kuhusu kuanza kutekelezwa kwa ushuru wa mafuta ambapo inawabidi wengi kujinyima ili kuweza kukidhi mahitaji yao ya kila siku. Mwanahabari wetu Agnes Oloo alizuru mtaa wa Kibra hapa Nairobi na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Katika mtaa wa mabanda wa Kibra tunakutana naye Rosemary Akinyi akiendelea na shughuli zake za kila siku. Akinyi, kama kina mama wengi kwenye mtaa huu wa mabanda, hutegemea biashara kujikimu kimaisha, lakini sasa wananiambia lazima wajipange upya.
Savings kitambo tulikuwa saving yenye umeweka uko kwa kikundi ya wamama, lakini saa hii kwa kikundi ya wamama hiyo huwezi pata pesa ya kuweka kwa kikundi, kwa sababu ukiweka kwa kikundi watoto watalala njaa.
Kando yake Rosemary ni Florence na Sharifa Ishmael ambao nao kilio chao ni hicho hicho kufuatia hofu ya kuongezeka kwa gharama ya bidhaa hiyo muhimu.
Siwezi sema ati natumia kama 300 kwa nyumba. Juu hiyo 300 nikisema nitatumia hiyo 300 sitapata hiyo 300. Sasa hata nikitoka hapa nipate unga ninunue hapo unga moja, watoto waende waweke kwa maji iishe, tena kesho niangalie tena maneno ingine.
Fare saizi imepanda, ile pesa ninaweza kuwapa saa hii ni hiyo tu pesa za vile alikuwa anatumia hiyo so. Sasa watatembea na mguu, at least jioni wakirudi wapande nini, wapande gari.
Kina mama hawa wanawakilisha mamilioni ya Wakenya ambao wanahofia kubadilika pakubwa kwa maisha yao kufuatia kuanza kutekelezwa kwa ushuru ya asilimia 16 kwa mafuta nchini. Vijana nao wana wasiwasi kuhusu siku zao za alafu.
Serikali inafaa iangalie mfumo mpya, na huu mfumo ni kuangalia vile wanazarudisha pesa ambazo zimepelekwa nje ama watu wengi wamechukua kwa njia ya ufisadi.
Kwa sasa ni kilio kutoka kila kona ya nchi, walio juu hata walio chini, kilio ni kimoja, kuitaka serikali kubadili msimamo wake kuhusu njia za kulipia madeni yake. Agnes Oloo, runinga ya Citizen, Nairobi.